Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mambo yameweza kumgeukia kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga, huku mawakili wa tume ya IEBC wakiambia mahakama ya juu kwamba aligushi, yaani aliforge form 34As. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetupilia mbali fomu 34A iliyowasilishwa katika mahakama ya juu na mgombeaji urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kupitia kwa wakili wake Mahat Somane, tume hiyo iliitaka benchi ya majaji 7 kukataa fomu 34A zilizowasilishwa na timu ya wanasheria wa Raila Odinga ikizitaja kuwa gushi. Nikiyarejelea maneno yake, Mahat Somane alisema hivi: In the Arnold Ochieng, they claim that in Dina polling station, they claim that their agent provided them with a form which was different from what was in the portal. If you look at the form attached to the portal and even the one the petitioner submitted, there was no agent at the polling station. This is a Photoshop gone wrong. Wakili huyo alisema zaidi kwamba IEBC ilitumia kimakusudi rangi nyeusi na nyeupe katika vifaa vya KIEMS kama kipengele cha usalama ili kuepuka hali kama hizo. Alishikilia kuwa timu ya Raila Odinga ilipakua fomu za IEBC na kugushi nambari kabla ya kuziwasilisha katika mahakama ya juu kama ushahidi. Nikianukuu maneno yake, Somane aliongeza na kusema hivi: Our forms were downloaded and the numbers forged. However, the problem is that all forms submitted by IEBC have a black and white background unique to the KIEMS kit. We were deliberate to have the kits have an imaging software embedded and send them in PDF. This was for security purposes and to differentiate between images taken and what we put out on the portal. Timu za wanasheria za Azimio pia zilidai kuwa fomu 34As, 34Bs na 34C zilipakuliwa, kudanganywa ili kumpendelea William Ruto na kupakiwa tena kwa seva za IEBC. Kwa madai haya, wakili wa IEBC alisema kuwa matokeo hayangeweza kupakiwa kwenye seva ya IEBC lakini yanaweza kusambazwa pekee. Kwa hivyo alitaka mahakama kukataa ushahidi wake Raila Odinga na kuunga mkono ushindi wake Ruto. Na basi ni hayo tu sasa hivi. Unaweza fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.